Za mkurugenzi hapa mshazipata. Kwa hiyo mimi nataka nitoe tu caption fupi kwamba TRA ni taasisi ya kwanza kutambua nguvu ya digital platform. Hebu iende hiyo kwa kumpa heshima mkurugenzi. Nyinyi wenyewe mnajua vilio vyenu vyote tukiwa tunakutana kwenye mikutano mingine, ni namna gani mnakuwa ignored kwenye mikutano mbalimbali, lakini pia namna gani ambavyo mnavyotafuta feedback ya taarifa kutoka kwenye taasisi za serikali mnavyopata ugumu. Unasema mimi natoka Icon TV. Sasa mtu afisa habari wa miaka 60 huko 80 ukimwambia Icon TV sasa ndo nini? Yeye anataka sikia ITV, TBC. Kwa hiyo ni changamoto. Ikitokea mtu amewatambua, amejua ukubwa wenu, amejua heshima yenu, lazima tumpongeze. Kwa hiyo mimi niseme caption, maneno mengine mtaongeza wenyewe, lakini lazima tuseme TRA ni taasisi ya kwanza ya serikali kutambua nguvu ya digital platform. Na tulisema kwenye mkutano pale, digital platform ni dunia, sio Tanzania, ni dunia, haikwepeki. Unaweza ukapeleka tangazo TBC likaonekana mwisho Njombe, lakini unaweza utangazo ukalipost digital platform, hata kama una followers 100,000, una followers 50,000 au ni followers wako, lakini page yako wanaweza kaona watu zaidi ya 50,000. Hiyo ndo maana ya digital platform. Kwa hiyo lazima tumpongeze mkurugenzi. Mkurugenzi, mimi nikupongeze. Na kipekee hawa watakusaidia kwenye issue ya digital economy. Hiyo program ya digital economy, watu pekee watakaye kusaidia ni social media. Nadhani mnaona siku hizi mtu maduka yako Sinza pale, uone wateja wakiingia ndani. Uone kama hayauzi yale, lakini watu wanapost Instagram, mtu anaagiza, lakini ile inasaidia pia namna nyepesi ya kukusanya kodi. Hela utalipa kwa simu, itakatwa kodi. Hela mtu ataweka bando, itakatwa kodi. Kwa hiyo kampeni yenu ile ya digital economy, yani hebu pambaneni kuhakikisha social media inakuwa ni sehemu ya main character. Ikiwezekana mnaweza mkaunda kamati na watu wachache, mtengeneze kitu cha pamoja. Wakati mwingine hata kama hatujaitana kama hivi, yani kupatikane kama posters au brochures au statement kwenye namna gani tunaweza tukafikisha ujumbe wa uhamasishaji wa digital.